Tunaanza na taarifa kwamba safari ya kuwateua makamishna wapya watakaohudumu kwenye tume ya uchaguzi nchini IEBC imeanza baada ya Rais William Ruto kutia saini mswada wa IEBC kuwa sheria. Rais amesema kwamba hatua hiyo ni mwanzo wa safari ya mageuzi kama ilivyopendekezwa kwenye ripoti ya maridhiano. Na kama Seth Olale anavyoarifu, tofauti na ilivyo desturi, kutiwa saini kwa mswada huu kumefanyika nje ya jumba la KICC na kuhudhuriwa na baadhi ya viongozi wa upinzani.
Tofauti na awali ambapo hafla za kutia saini miswada iliandaliwa katika ikulu ya Nairobi,
Vellum copies are there.
mswada wa kuunda tume ya kusimamia uchaguzi ulitiwa saini kuwa sheria na Rais William Ruto katika jumba la KICC.
You recall, Your Excellency, the NADCO.
Aidha, sherehe hiyo fupi ilihudhuriwa na viongozi wa upinzani wakiwemo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na viongozi wa bunge kutoka mrengo huo. Rais Ruto akisema kwamba mbali na hatua hiyo kuanzisha rasmi shughuli ya kuwateua makamishna wa tume ya IEBC kutia saini mswada huo, vilevile kuna wapa Wakenya fursa ya kuanza mwanzo mpya wa mageuzi nchini.
The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall, ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner.
Rais akisisitiza kwamba kutia saini mswada huo ni ishara tosha kwamba serikali yake iko mstari wa mbele kusikiliza na kutekeleza matakwa ya Wakenya.
There is general consensus that the country requires to confront and address long-standing priority national issues, including national debt, public expenditure, and anti-corruption measures.
Raila Odinga akitoa wito kwa bunge kuharakisha shughuli ya kupitisha miswada mingine 8 iliyopendekezwa kwenye ripoti maalum ya kamati ya NADCO ili kuepukana na changamoto zinazokabili serikali.
But the NADCO report contains very many issues which are at the heart of the people of Kenya today. If you see the issues which are being raised by our youth, most of them are actually contained in the NADCO report. That if this NADCO report is implemented fully, you'll be able to address all those issues which these young people are raising.
We want to call upon the people of Kenya that violence begets violence. Now that the president has accepted to have a discussion with our young population, with our leaders, we call upon the people of Kenya to give dialogue a chance.
I want to urge that we look at our country afresh. There's no way we can wish away the Gen Z revolution. And if we were to begin to be honest with ourselves, perhaps we need now to go back to Bomas.
Your Excellency, let me take this opportunity to assure you and the country that all the other 8 bills that emanated from the NADCO report are in process in both houses. We have divided the bill between the two houses of parliament, and I want to give all of you assurances of both houses that we shall expedite in the processing of these bills with top priority.
Kulingana na sheria hiyo mpya, idadi ya wale watakaojumuishwa kwenye jopo la kuteua makamishna wa IEBC imeongezeka kutoka 7 hadi 9. Aidha, jopo hilo litajumuisha wawakilishi kutoka tume ya kuajiri wafanyikazi bungeni, kamati ya vyama vya kisiasa, chama cha mawakili nchini LSK, chama cha ICPAK pamoja na wawakilishi kutoka baraza la kidini. Mswada wa kuunda tume ya kusimamia uchaguzi mkuu ni mojawapo ya miswada 9 inayopaswa kupitishwa bungeni na kutia saini na rais kama ilivyopendekezwa kwenye ripoti ya NADCO.
Kutiwa saini kwa sheria mpya ya IEBC kunajiri baada ya Rais William Ruto kushinikizwa na vijana kuangazia maswala yanayowahusu. Seth Olale, Runinga ya Citizen, KICC.